Ambao wanapigana mabwana huko leo kwa sababu ambazo zinawahusu wao. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba mambo tunayoyazungumza sisi tunayazungumza kama neno la Mungu, lakini kule ni nchi za watu. Ni sawa sawa tunaongelea Manzese, tunaongelea Masaki, tunaongelea Magomeni Mapipa, tunaongelea Manzese kwa mfuga mbwa, na wao ni sehemu. Kwa nini eneo hilo linagombaniwa sana? Kwa sababu ipo siku Masihi ataweka miguu yake pale. Kipande cha ardhi alichowahi kutembea mwana wa Mungu ni cha thamani kuliko dunia nzima. Unaweza kujiuliza, hawa wawili wanaogombana ili kuondoa ugomvi wa dunia, mbona nchi moja isitafute kaeneo wakamegewa wakapewa? Hawakubali. Mbona Wayahudi wasiambiwe, bwana nyinyi Wayahudi badala ya kuwaoneaonea wenzenu wa Palestina huku tuwamegee kaeneo fulani? Wayahudi wanasema hatuwezi kwenda popote, maana hili eneo ndio tulipewa na mwana wa Mungu alitembea hapa. Ukiwaambia na Wapalestina, bwana na nyie, bwana vipi tuwamegee basi angalau mkoa mmoja, mkoa wa Katavi, mkakae kule, wanasema na wenyewe hatuwezi kukubali, kwa sababu huko Gaza ndiko Bethlehem. West Bank ndio Bethlehem. Bethlehem alikozaliwa Yesu ndiko kule kwa Palestina, ndiko kule Jericho, ndiko kule Hebron. Na wao wanaamini kwamba nabii wao Isa bin Mariam, wanaamini nabii wao Isa bin Mariam alizaliwa pale. Kwa hiyo kwa Waislamu ni eneo takatifu kwa sababu nabii Isa bin Mariam alizaliwa pale. Mgogoro ule ni complicated, ambao mimi nakuhakikishia hakuna wa kuutatua. Wakristo mnachotakiwa kufanya ni kuwaombea Waisraeli, Waislamu tunatakiwa kufanya ni kuwaombea Wapalestina, alafu siasa yao tuwaachie wao wenyewe na Mungu aliyewaambia. Kama Wayahudi Mungu aliwaambia si yupo? Na unapoangalia vizuri unaona, fuatilia vizuri Biblia, Wayahudi walipokwenda walienda kwa nchi ya Wakanani. Hebu sema Wakanani, Canaanite. Wakanani wale walikuwepo, wala sio uongo. Wakanani wale walikuwepo. Na Wakanani wale sema tunakwenda nchi ya wapi? Ya Kanani. Kanani ni taifa. Tunakwenda nchi ya Kanani. Wakanani wale ndio Wapalestina wakatokea, walikuwa wanaitwa Wafilisti zamani, baadaye ikaitwa Filistia, baadaye wanaitwa Wapalestina, Wakanani. Anasema mfukuzeni Mkanani si na nani nani. Mungu anawaambia mfukuzeni Mkanani si na nani nani, msiwaonee huruma. Mungu anawaambia, unamshangaa Mungu, wafukuzwe watu wasionewe huruma. Mkanani alikuwepo, the Canaanite were there, walikuwepo. Kwa hiyo mimi nasisitiza sana, mtu yote mwenye hekima hatakiwi Mkristo kusema naandamana, hatakiwi Muislamu kusema naandamana. Anatakiwa kila mtu kwa imani yake piga magoti na waombea hawa Mayahudi na waombea hawa wa Palestina. Mungu, lile ulilokusudia juu yao lifanyike sasa. Umenielewa eh? Umenielewa? Pengine kuna mtu ananishangaa kwa sababu ya yale maneno atakaibariki Israeli atabarikiwa, atakailani Israeli atalaniwa. Naelewa hayo yote. Mimi ni mshauri wa ajabu. Hayo yote unayoniambia hayo nayaelewa hayo yote. Kwa sababu kama ukiyasimamia hayo ukasema kwamba Biblia ni kitabu cha Kiyahudi na majina yote yaliyomo ndani ya kwenye Biblia ni ya Kiyahudi na mila ya Biblia ni ya Kiyahudi, kwa hiyo shina la Wakristo ni Waisraeli. Correct, uko sahihi. Ukisema mila ya Waislamu ni ya Quran tukufu, kitabu kitakatifu Quran tukufu, lakini mila yao hii yote inatoka kwa Waarabu wa kabila la Makureshi. Kwa hiyo Waarabu wa Kikoreshi na sisi Waislamu tuna uhusiano. Kwa hiyo kwa maneno mengine shina ni Waarabu, lakini huku matawi sisi Waislamu. Ni correct. Maana yake sasa kila mtu akitetea Israeli, kuna watu walio Tanzania watatetea Israeli na walio Tanzania watatetea Palestina, ina maana tunapigana sisi hapa. Ya nini yote hayo? Mungu wa wale wanaosema kwamba amewapa nchi hiyo yupo, na Mungu wa wale wanaosema wanaonewa naye yupo. Hata hivyo nikupe wazo.
Mungu wa Wakristo ndio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Na Waislamu, Mungu wa Waislamu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Je, kuna Mungu wawili wakaumba hicho hicho? Hapana, Mungu ni yule. Shida iko mahali. Shida iko kwa sababu Waislamu ukiwauliza, je, Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yupi? Utasema ni aliyeumba mbingu na nchi na ameumba kike na kiume. Ukiwauliza Wakristo, Yehova ni yupi aliyeumba mbingu na nchi? Je, hawa ni wawili? Ni yule yule. Ila nyinyi mnamuita jina lingine na sisi tunamuita jina lingine. Kwa jina lolote lile anaitwa. Lakini sisi tunajua Mungu yupo. Na mimi nikufundishe jambo. Dunia yote watu naoona ni wana wa Mungu. Wote walitoka mbinguni kwa kusudi moja, kuja kutimiza kusudi fulani hapa duniani. Madhehebu yamekuja baadaye, lakini utu wa watu na mahala walipotokea mbinguni palikuwepo kabla ya pale. Na ndio maana mimi hakuna mtu wa kunitenga na mtu kwa sababu ya dhehebu lake. Hapana. Dhehebu la mtu alimtengi mimi na mtu huyo, kwa sababu najua mtu si ni ganda la nje, ndani watu wote wametoka kwa Mungu, ambao wanapigana mabwana huko leo kwa sababu ambazo zinawahusu wao. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba mambo tunayoyazungumza sisi tunayazungumza kama neno la Mungu, lakini kule ni nchi za watu. Ni sawa sawa tunaongelea Manzese, tunaongelea Masaki, tunaongelea Magomeni Mapipa, tunaongelea Manzese kwa mfuga mbwa, na wao ni sehemu. Kwa nini eneo hilo linagombaniwa sana? Kwa sababu ipo siku Masihi ataweka miguu yake pale. Kipande cha ardhi alichowahi kutembea mwana wa Mungu ni cha thamani kuliko dunia nzima. Unaweza kujiuliza, hawa wawili wanaogombana ili kuondoa ugomvi wa dunia, mbona nchi moja isitafute kaeneo wakamegewa wakapewa? Hawakubali. Mbona Wayahudi wasiambiwe, bwana nyie Wayahudi badala ya kuwaoneaonea wenzenu wa Palestina huku tuwamegee kaeneo fulani? Wayahudi wanasema hatuwezi kwenda popote, maana hili eneo ndio tulipewa na mwana wa Mungu alitembea hapa. Ukiwaambia na Wapalestina, bwana na nyie, bwana vipi tuwamegee basi angalau mkoa mmoja, mkoa wa Katavi, mkakae kule, wanasema na wenyewe hatuwezi kukubali, kwa sababu huko Gaza ndiko Bethlehem. West Bank ndio Bethlehem. Bethlehem alikozaliwa Yesu ndiko kule kwa Palestina, ndiko kule Jericho, ndiko kule Hebron. Na wao wanaamini kwamba nabii wao Isa bin Mariam, wanaamini nabii wao Isa bin Mariam alizaliwa pale. Kwa hiyo kwa Waislamu ni eneo takatifu kwa sababu nabii Isa bin Mariam alizaliwa pale. Mgogoro ule ni complicated, ambao mimi nakuhakikishia hakuna wa kuutatua. Wakristo mnachotakiwa kufanya ni kuwaombea Waisraeli, Waislamu tunatakiwa kufanya ni kuwaombea Wapalestina, alafu siasa yao tuwaachie wao wenyewe na Mungu aliyewaambia. Kama Wayahudi Mungu aliwaambia si yupo. Na unapoangalia vizuri unaona, fuatilia vizuri Biblia. Wayahudi walipokwenda walienda kwa nchi ya Wakanani. Hebu sema Wakanani. Canaanite. Wakanani wale walikuwepo, wala sio uongo. Wakanani wale walikuwepo. Na Wakanani wale sema tunakwenda nchi ya wapi? Ya Kanani. Kanani ni taifa. Tunakwenda nchi ya Kanani. Wakanani wale ndio Wapalestina wakatokea, walikuwa wanaitwa Wafilisti zamani, baadaye ikaitwa Filistia, baadaye wanaitwa Wapalestina, Wakanani. Anasema mfukuzeni Mkanani si na nani nani. Mungu anawaambia mfukuzeni Mkanani si na nani nani, msiwaonee huruma. Mungu anawaambia, unamshangaa Mungu, wafukuzwe watu wasionewe huruma. Mkanani alikuwepo, the Canaanite were there, walikuwepo. Kwa hiyo mimi nasisitiza sana, mtu yote mwenye hekima hatakiwi Mkristo kusema naandamana, hatakiwi Muislamu kusema naandamana. Anatakiwa kila mtu kwa imani yake piga magoti na waombea hawa Mayahudi na waombea hawa wa Palestina. Mungu, lile ulilokusudia juu yao lifanyike sasa. Umenielewa eh? Umenielewa? Pengine kuna mtu ananishangaa kwa sababu ya yale maneno Atakayeibariki Israeli atabarikiwa, atakayelaani Israeli atalaniwa. Naelewa hayo yote. Mimi ni mshauri wa ajabu. Hayo yote unayoniambia hayo nayaelewa hayo yote. Kwa sababu kama ukiyasimamia hayo ukasema kwamba Biblia ni kitabu cha Kiyahudi na majina yote yaliyomo ndani ya kwenye Biblia ni ya Kiyahudi na mila ya Biblia ni ya Kiyahudi, kwa hiyo shina la Wakristo ni Waisraeli. Correct, uko sahihi. Ukisema mila ya Waislamu ni ya Quran tukufu, kitabu kitakatifu Quran tukufu, lakini mila yao hii yote inatoka kwa Waarabu wa kabila la Makureshi. Kwa hiyo Waarabu wa Kikureshi na sisi Waislamu tuna uhusiano. Kwa hiyo kwa maneno mengine shina ni Waarabu, lakini huku matawi sisi Waislamu. Ni correct. Maana yake sasa kila mtu akitetea Israeli, kuna watu walio Tanzania watatetea Israeli na walio Tanzania watatetea Palestina, ina maana tunapigana sisi hapa. Ya nini yote hayo? Mungu wa wale wanaosema kwamba amewapa nchi hiyo yupo, na Mungu wa wale wanaosema wanaonewa naye yupo. Hata hivyo nikupe wazo. Mungu wa Wakristo ndio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Na Waislamu, Mungu wa Waislamu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Je, kuna Mungu wawili wakaumba hicho hicho? Hapana, Mungu ni yule. Shida iko mahali. Shida iko kwa sababu Waislamu ukiwauliza, je, Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yupi? Utasema ni aliyeumba mbingu na nchi na ameumba kike na kiume. Ukiwauliza Wakristo, Yehova ni yupi aliyeumba mbingu na nchi? Je, hawa ni wawili? Ni yule yule. Ila nyinyi mnamuita jina lingine na sisi tunamuita jina lingine. Kwa jina lolote lile anaitwa. Lakini sisi tunajua Mungu yupo. Na mimi nikufundishe jambo. Dunia yote watu naoona ni wana wa Mungu. Wote walitoka mbinguni kwa kusudi moja, kuja kutimiza kusudi fulani hapa duniani. Madhehebu yamekuja baadaye, lakini utu wa watu na mahala walipotokea mbinguni palikuwepo kabla ya pale. Na ndio maana mimi hakuna mtu wa kunitenga na mtu kwa sababu ya dhehebu lake. Hapana. Dhehebu la mtu alimtengi mimi na mtu huyo. Kwa sababu najua mtu si ni ganda la nje, ndani watu wote wametoka kwa Mungu.